Mpendwa mtazamaji wa Mahubiri TV, kama ilivyo kawaida nilisema kwamba kati ya vitu ambavyo vinanifurahisha sana ni kuona wacha Mungu wakichangamkia amri ya Mungu inayosema siku sitafanya kazi, tenda mambo yako yote, ya saba upumzike. Watu wengi wanapenda kupumzika kabla ya kufanya kazi, lakini endapo utafuata hii amri vizuri, inatakiwa kila mcha Mungu jambo la kwanza kabisa kabla ya kupumzika ni kufanya kazi. Nilipenda sana kauli ambayo aliwahi kuirusha Mheshimiwa Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar. Aliwahi kusema ya kwamba kazi ni sehemu ya ibada. Naamini alinukuu tu Qur'an. Ndivyo ilivyo. Kazi ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya kumtii Mungu. Kwa hiyo huwezi kuwa mtu mvivu alafu unajidai unaenda kusali ukafikiria kwamba umefanya ibada. Hapana. Ibada inajumuisha vitu kadhaa. Kama vile kiti kinajumuisha sehemu ya kukaa na miguu ya ile kiti, na ibada inajumuisha kazi na kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hapa nipo katika eneo ambalo mtoto wa Mungu ambaye ni mcha Mungu ametii amri ya Mungu vizuri kabisa. Huyu ni kati ya vijana ambao ni wa Kiafrika, ambaye ni kati ya mwakilishi wa Mahubiri TV hapa nchini Marekani, na yeye ameingiza mafundisho yetu katika vitendo pamoja na familia yake. Kwa hiyo wamefungua jambo zuri sana ambalo unakwenda kuliona hapa, utalifurahia kabisa. Ni hapa katika eneo Rock Island. Jambo la kwanza kabisa, hili ni gari ambalo linatumika kwa ajili ya biashara ya masoko ya vyakula vya Afrika. Na ukitaka ujue kwamba kweli hapa ni swala la vyakula vya Kiafrika, gari lenyewe lina jina ambalo limeandikwa Mungu Kwanza. Ukishaona neno Mungu Kwanza, unajua huyu ni mtoto wa Afrika Mashariki huyu. Yaani wala haina ubishi kabisa, Mungu Kwanza. Na hapa amefanya kitu ambacho mara kadhaa tulikuwa tunaongea na yeye tu, lakini kumbe akaingiza katika vitendo na familia yote wako pamoja katika project hii. Ni project ya pekee sana ambayo kama ile nyingine ambayo niliwahi kuwaonyesheni mwanzoni ya kwamba watu wamefungua masoko ya vyakula vya nyumbani hapa. Na hiki ndicho kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana. Nchini Marekani, kati ya magonjwa ambayo yanaua watu sana ni magonjwa ambayo yanatokana na kisukari, uzito uliopitiliza na pressure. Na vyanzo vya magonjwa haya ni vyakula na mfumo wa maisha. Vyakula vyetu vya nyumbani ukivitazama vizuri, ukivila vizuri kabisa kwa kufuata utaratibu wake, utagundua kwamba una uwezekano mkubwa wa kuepuka magonjwa haya ambayo yanawapata watu hapa. Nilikuwa najiuliza, je, haiwezekani watoto wa Kiafrika walioko hapa ambao wametokea kule nyumbani Afrika Mashariki wakaamua kuleta vyakula vya nyumbani ili watu wetu walioko hapa wakala vyakula vya nyumbani ili kuepuka madhara ambayo yanasababishwa na vyakula vya viwandani ambavyo viko hapa? Sasa nimeona imewezekana. Moja tumeona kule Michigan, alafu tumeona lingine tena hapa Rock Island, Illinois, wameanzisha kitu kama hiki tena. Hii imenipa moyo sana. Twende tuone kazi kubwa ambayo inafanyika hapa. Hili ndilo eneo ambalo wameanzisha soko hili kubwa, soko kubwa sana liko hapa. Angalia eneo hili wamelichukua na wamelipangisha vizuri kabisa. Na kabla ya kuingia kwenye eneo hili ili niweze kukuonyesha kile ambacho kinafanyika, kuna vitu kadhaa vimenivutia. Cha kwanza kabisa ni jinsi alivyo mbunifu wa kuweka hizi picha hapa ili anayepita anaweza kuona. Angalia hii kule Mwanza tunaita vibambara vinauzwa mpaka nchini Marekani. Angalia kule Kigoma kuna migebuka iko hapa inauzwa huku nchini Marekani. Haya, njoo tena ukaangalie kuna mihogo iko hapa ya nyumbani kule Uganda na kule Tanzania, Burundi. Hii ndiyo Kongo. Tena Kongo ndio walaji wakubwa sana wa mihogo hii hapa. Haya, njoo angalia hapa magimbi pamoja na jamii yake inauzwa hapa. Vitu kama hivi vinauzwa hapa. Njoo angalia hapa juu kuna vile visamaki vidogo vidogo, hata jina lake nimelisahau, lakini viko hapa. Mimi nimevitazama naona kama viko vifurufuru hivi, kama furu wale wa kule ziwa Victoria. Haya, angalia, ndio ile tumerudia hapa tena. Hivyo ndio vitu ambavyo viko hapa. Kwa hiyo wamechanganya na vingine ili pia nao wazungu wakija wasikose vya kwao, lakini kwa sababu ni biashara, lakini vile vya nyumbani vimewekwa hapa. Kingine kilichonivutia ambacho ninasema tu ili ikiwezekana na kule nyumbani tuweze kuiga ni mfumo wa kiusalama. Nilitarajia hapa ningekuta labda wale walinzi kama kule kwetu ambao wanalinda, lakini sikukuta.
Huyu ndugu yangu hapa akaniambia kitu kimoja. Ameingia mkataba na kampuni ambayo imempatia kamera. Unaona kuna kamera ile pale juu, alafu kuna kamera nyingine ile pale na inawaka inachukua tukio la hapa, unaona ile pale juu. Kwa kila tunachokifanya hapa ile kamera inarekodi. Lakini kuna onyo limewekwa hapa, ili hapa juu hapa imewekwa hapa. Ndiyo kampuni ambayo ameingia mkataba nayo. Sasa nini kinafanyika hapa? Hapa kuna kifaa ambacho tutakuonyesha tukiingia hapo ndani, ambacho mtu akija akifungua tu mlango, hii kifaa kinapeleka taarifa polisi. Na polisi kule wanajua mpaka anwani ya makazi. Ndio utaelewa ile habari yetu ya anwani ya makazi ambayo nyumbani imekazaniwa sana. Kwa hiyo polisi wataona taarifa kwamba kwenye eneo fulani kuna tukio limetokea, wanakuja moja kwa moja na wanazingira hili eneo ili kudhibiti mwizi. Lakini hizi kamera zinatunza taarifa ya tukio kwa muda wa mwezi mmoja na kitu hivi. Sasa nikamuuliza maswali yafuatayo. Polisi wao wanafaidikaje? Nilijua kwamba huenda hii pesa inapelekwa kwa polisi moja kwa moja. Hapana. Yeye analipa kampuni. Kampuni ndio ambayo inaingia mkataba na polisi kule kwa kupeleka address na kodi namba ya huyu mtu hapa. Kwa ina maana kwamba kampuni inalipaje jeshi la polisi wanajua wenyewe, sio kazi yake huyo hapa. Nikadhani kwa maoni yangu mimi ya kwamba huenda na sisi tungeweza kule nyumbani tukafanya kitu kama hiki, kingeongezea kipato jeshi la polisi, lakini pia ingesaidia kuajiri askari wengi zaidi. Sijui huenda nao pia hiyo kampuni wana mfumo labda wa kikodi ambao huenda wanalipa kodi huko ndio inasaidia jeshi la polisi. Mimi sijui, nimewaza tu mawazo yangu ya kwamba huenda tukawa na mfumo kama huu unaweza ukasaidia. Sasa mtu mmoja wakati najaribu kuchati naye anasema kwamba huoni kwamba itamalizia makampuni binafsi mapato? Hapana. Kumbuka hapa kampuni hii ndio inafanya mkataba na jeshi la polisi. Kwa kama kampuni hii inafanya mkataba na jeshi la polisi, kwa ina maana kampuni inapata kipato chake, lakini pia na jeshi la polisi linapata kipato chake. Hii ingeongeza kidogo, ingeongeza usalama. Hivi ndivyo ilivyo. Tuingie ndani tukaone mambo jinsi yalivyo. Huu ndio mlango wenyewe, na hapa tu ukiingia tayari anakuelekeza jinsi ambavyo unaweza ukalipa na vitu kama hivyo. Lakini hebu tuingie ndani ili uweze kuona baadhi ya vitu ambavyo nilitamani uweze kuviona. Kitu kingine ambacho hiki ndicho kile kifaa ambacho nilikuwa nakwambia kinapeleka taarifa moja kwa moja panapotokea tukio lolote ambalo si la kiusalama katika eneo hili. Kitu kingine ambacho kimenivutia sana hapa katika hili eneo, kama tulivyoona kile kifaa maalum cha mambo ya usalama, lakini angalia kuna kamera nyingine iko ndani. Hii ni kamera ya kwanza iko pale, alafu kuna kamera nyingine ya pili iko pale, ile pale, alafu zingine ziko huko nyuma, kamera kadhaa. Sasa kuna kitu ambacho natamani hata wale wabunifu wa nyumbani waweze kufikiria namna ya kufanya. Huyu bwana anapokuwa hapa, mtu yeyote anapofanya biashara humu ndani, ikatokea mtu ameingia kule ameiba kitu chochote kile, kwa sababu kile kitu hakijapitia hapa kwenye sehemu ya kuscreen ile kodi yake ili aweze kujua kwamba hicho kitu kimelipiwa au la, mtu akaamua kuweka mfukoni akaondoka. Wakati anapotoka hapa, hiki kifaa kitapiga kelele ya kuonyesha kwamba kuna mtu ametoka na kitu ambacho hakijalipiwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo huna haja ya kuweka watu wa kuangalia sana kwamba nani ametoka na kitu gani, sijui imekuwaje. Hapana, mfumo wenyewe unasaidia kulinda vitu vyako. Kwa hiyo ni mfumo ambao ninataka tu kusema kwa vijana wetu wa kule Afrika Mashariki ambao mmesoma masuala ya IT, masuala kama haya, jaribu kutoka nje ya box. Kwa sababu pesa, ili uweze kupata pesa lazima ulete suluhisho la tatizo la mtu fulani. Sasa unawezaje kuwa mbunifu ukawatengenezea watu wenye supermarket, watu wenye maduka kama haya, uwatengenezee mfumo wa kiusalama ambao utalinda mali zao, maana wanapoteza fedha kila wakati. Nilikuwa namuuliza ndugu yangu hapa, unalipa shilingi ngapi kila mwezi kwa ajili ya security system hii? Alichonijibu ni kwamba ni dola 27. Sio pesa nyingi. Huenda pesa ya kwanza inaweza kuwa nyingi wakati ule wa kuweka vifaa na kuingia mkataba, lakini baada ya hapo inakwenda vizuri. Vijana wa Kiafrika ambao mko Afrika Mashariki, kule Kenya, kule Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, ambao mmesoma vitu kama hivi, kwa nini usifanye ubunifu wa kutengeneza kitu kama hiki ukaanza kuwasaidia watu ambao wanamiliki maduka kama haya? Lakini angalia upande wangu hapa wa kushoto kuna unga wa muhogo ule wa kuloweka. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mimi niko huku siwezi kupata unga. Uko hapa tayari, wanakuja wanachukua hapa hapa, unapata kitu kama hiki.
Lakini kuna vitu vingi sana viko hapa, nataka tu leo niguse vichache vichache kama nitavigusa. Nimekuwa nikiongea sana habari ya olive oil. Kwa wale ambao wanafuatilia masomo yangu, mimi ni kati ya watu ambao wanashambulia sana matumizi ya mafuta ya alizeti, kwa sababu mafuta ya alizeti yana omega 6 nyingi na tumetumia kupitiliza. Kwa hiyo tunatakiwa tupunguze matumizi ya omega 6. Kwa hiyo mbadala mojawapo ni mafuta haya ya olive. Yanapatikana hapa, yako hapa, wala hakuna shida kabisa. Kitu kingine ambacho mimi natumia, kama nitakukwaza pole, katika vitu ambavyo tunaviita ni antioxidants au viua sumu, vitoa sumu mwilini, viko vya aina nyingi. Hakuna kimoja ambacho tunasema kinatosha kwa kila kitu. Unaweza ukapata antioxidants kwenye machungwa, unaweza ukapata kwenye malimao na vitu kama hivyo, kwenye mboga za majani, kwenye green tea na vitu kama hivyo. Lakini moja wapo ambayo mimi naitumia ni hii hapa. Haya ni mafuta ya pilipili, au unaweza ukatumia pilipili yenyewe. Ni kati ya vitu ambavyo nimevikuta hapa kwa huyu ndugu yangu hapa anavyo. Olive oil ndio hiyo umeiona, ndio hizi huku mmeona vitu kama hivyo. Lakini twende moja kwa moja, kuna vitu humu ambavyo natamani uweze kuviona ambavyo vipo kabisa kabisa. Angalia dagaa. Kwa hiyo wale wapenzi wa dagaa walioko maeneo ya hapa ni Rock Island, mnaweza mkaja katika hili duka mkapata dagaa wa nyumbani wako hapa. Dagaa wa nyumbani wako hapa. Lakini hebu ngoja nikupe changamoto kidogo, wewe unayelalamika sana wakati fulani, ili ujue kumshukuru Mungu na kumheshimu Mungu. Hii sijajua inaweza ikawa ni uzito wa kilo ngapi?
Kilo moja.
Hii ni kilo moja. Hii ni dagaa ya Kigoma kilo moja. Angalia bei yake. Bei yake ni $50.99. Sasa kwa mahesabu ya nyumbani, chukua 50 mara 2230 ndipo utapata jibu. Ni karibia 100,000 na kitu. Nimepozi kidogo ili unayesema dagaa ni ghali ujue kuna maeneo wanapata kwa shida zaidi, lakini bado wamesafirisha. Na hii bei wanayouza si kwamba eti wamekuibia. Kutoa mzigo nyumbani kuna utaratibu. Hii bwana hapa ana leseni ya serikali ya kusafirisha mzigo mpaka kuja hapa. Haya, vitenge, kuna vitenge vya nyumbani viko hapa. Na katika vitu ambavyo pia vimenifurahisha huku, nimeona kina mama wengi wa Kiafrika bado wanaendelea kutumia hizi nguo za kwetu, bado zinaendelea kutumika sana. Na hapa kuna maharage kama kawaida yapo, na ni maharage yale ya kawaida yanatoka katika nchi ya Mexico, lakini ni maharage mazuri kabisa kabisa. Na kama unavyoona hapo pia kuna maharage hayo hapo, alafu kuna mchele na kuna karanga ziko hapo. Naona hizi karanga hizi hapa ziko hapo. Lakini angalia kitu kimoja hapa. Hii ni kilo moja kama na robo tatu hivi naweza nikasema, maana inaonekana ni kilo moja na point nane nane moja sita, na hii inauzwa $8.99, tuwekee tu kama $9. Kwa hizi zidishe mara 2000 labda hata na 200 tu hivi, ndipo utaona kwamba ina thamani kiasi gani. Kama kawaida, kuna unga huu hapa. Huu ni unga wa mahindi ya njano. Wale watu wa Dodoma wanajua kwamba mahindi ya njano ni kati ya kitu ambacho tunakipata kule, na bei yake angalia hapo, hii ni $8.99. Kwa hiyo tuwekee tu kama ni $9 hivi, ambayo hii uzito wake ni kilo 2. Ni kilo 2. Sasa ili kujua mahesabu ya kwamba hizi kilo 2 na point 27 ni shilingi ngapi, piga mahesabu 8.99 mara 2200. Ndipo utajua kwamba hii kilo moja, kilo 2 itakuwa ni sawa na shilingi ngapi. Moja kwa moja hapa tunaenda katika eneo hili ambapo unakutana na nyanya chungu ziko hapa. Hizi ni nyanya chungu na zinalimwa hapa hapa katika eneo hili walipo wanalima, lakini zile kubwa sana. Na hii ni ambayo ni $15. Zidisha mara 2200 ya Kitanzania ndipo utapata kwamba hizi ni shilingi ngapi. Lakini wanazitunza vizuri sana. Nimeona sato hapa. Wanayo sato hapa. $4, ni $4. Sasa kama ni $4 piga mahesabu, na nikimshika hivi hata robo kilo, sijui kama nusu kilo afiki, naweza kuwa labda robo hivi, robo kilo. Ndio ujue kwamba wenzetu huku wanaleta vyakula vya nyumbani, lakini wanapata changamoto pia Kwa gharama, lakini mambo yanaenda, ndivyo ilivyo. Nimeona kitu hapa, unaona? Unajua ni kitu gani? Huu ni ile ambayo kule nyumbani tunapenda sana kutwanga ile ya majani ya mihogo.
Sombe.
Kisamvu. Hii ni kisamvu. Na hapa pia ni kisamvu hii ambayo $8, $8 hiki. Hiyo $8 zidisha mara 2200 angalau, ndipo uweze kujua kwamba hii kisamvu ni kiasi gani. Kwa hiyo kumbe sisi tunafurahia sana vitu kule. Lakini nimeona aina ya kuku ambao wanatoka nchini Mexico. Ni kadogo sana kwa ukilinganisha na wale kuku, lakini hawa ni kama kuku wa kienyeji wale wa nyumbani, kama kuku wa kienyeji kabisa, lakini wanatoka nchini Mexico. Na kamoja kama haka nilivyo kashikilia haka ni $4, ni $4. Zidisha mara 2200 ili uweze kuona kwamba ni kiasi gani. Na haka ukikaweka namna hii kwa sisi wala kuku unakamaliza mwenyewe haka. Haya. Hii ni spinach ya kawaida kama tunavyoifahamu, na zenyewe ziko hapa pia, lakini nataka nikupeleke, kuna kitu muhimu ambacho nilitamani pia uweze kukifahamu kwa habari ya samaki. Hapa kuna baadhi ya samaki ambao wanatokea Ziwa Nyasa. Kule pia Ziwa Nyasa unaweza ukapata aina hii ya samaki, wako hapa ambao kwa wenzetu nadhani wanatoa Zambia kama sijakosea. Wako hapa. Kwa eneo hili ni wale wa beach ndio wako hapa, wako katika eneo hili. Unapoangalia hapo ndani wamehifadhiwa hapo kabisa kama kule nyumbani tu wanavyohifadhi. Na lakini kuna kitu ambacho pia nimekipenda ni hapa katika eneo la vyakula vikavu. Hii ni ile migebuka ambayo imekaushwa. Hii hapa ni ile ambayo imekaushwa. Sasa hii migebuka iliyokaushwa hii, nikawa najiuliza kwa nini bado wanaiweka katika friji sehemu iliyopoa? Akanipa jibu zuri sana. Anasema pamoja na kwamba imekauka, lakini ikiwekwa katika friji namna hii inaendelea kutunza ule ubora wake ambao ni wa asili kama tunavyokula kule nyumbani. Lakini ukiweka sehemu ambayo sio iliyopoa inaendelea kupungua ule ubora wake. Kwa hiyo unapokuja moja kwa moja wanatunza maeneo kama haya. Inapotunzwa hapa basi inaendelea kutunza ule ubora wake jinsi ambavyo imewekwa. Na dagaa vivyo hivyo, na wenyewe wanafanya kwa staili hiyo hiyo. Hawa ni dagaa wa Kigoma. Wale dagaa wa Kigoma nao wanawatunza katika ubaridi, japokuwa ni wakavu, lakini wanatunzwa katika eneo la ubaridi kama hili ili kutunza ule ubora wake. Lakini kitu ambacho pia nilikipenda sana, sasa hivi amebakiwa na migebuka hii hapa midogo. Ile mikubwa yote imeisha, watu wanashambulia sana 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 mpaka imeisha kabisa kabisa, lakini amebakia kidogo na stoku chache sana. Kwa hiyo wale walioko maeneo haya wanaweza wakawahi angalau wakapata hii ambayo imesalia, na watu wanapenda sana. Na sasa hivi unajua kule nyumbani kwa wale watu walioko kule Kigoma, sasa hivi sio msimu sana kupata migebuka. Lakini kumbe ni biashara ambayo ikiwekwa vizuri kimataifa tunaweza tukawa tumekamata soko vizuri sana. Mimi ni mawazo yangu tu, sijajua watafiti wa masuala ya ufugaji wa samaki wanaweza wakanikosoa au wakaboresha wazo langu. Sijui kama kuna nchi nyingine ambayo ina migebuka, sijui. Lakini kwa jinsi mimi ninavyotazama, kwa mtazamo wangu, ninahisi huenda ni Tanzania peke yake. Zambia wamesema pia nako kuna migebuka. Sasa kwa nini tusiboreshe ili soko la migebuka endapo huku ina soko kiasi hiki? Tunaboreshaje? Kama Wachina wana mabwawa ya samaki sato na mengineyo, kwa nini tusibuni mabwawa ya ziada ikiwa tunaona kama pale lile ziwa letu halitoshi? Tuendelee kuzalisha zaidi, tukiendelea kutafuta masoko ya nje na kutangaza hii mali yetu kwa wingi sana. Ninaamini kabisa kwamba watafiti wetu wakikaa wakaanza kuchambua ile migebuka, wakaanza kujua ina nini ndani yake ukilinganisha na samaki wengine, tunaangalia kile kilicho bora zaidi katika ile migebuka, tukaitangaza kimataifa, na ukashangaa kwamba watu wanaanza kushtuka duniani, hivi kumbe kuna samaki anaitwa mgebuka ambaye ana sifa hizi na hizi na hizi na hizi. Tukawa tumekamata soko kabisa kwa ajili ya faida ya nchi. Hayo ni mawazo yangu tu, Nadhani kama ukiyaboresha zaidi, wewe ambao unanitazama ni kiongozi ambaye unadhamana jambo hili, yakaboreshwa zaidi, ninaamini kabisa ya kwamba tunaweza kwenda mbali sana. Moja ya changamoto ambayo nimeigundua mimi binafsi ni hii. Tunapokuwa katika eneo lolote lile, iwe ni madaraka yoyote yale, unafikiri mimi kwanza nile mimi na familia yangu nifaidike, lakini ninafikiri ni bora tukawa na mtazamo wa taifa kwa ujumla, tukawa na mtazamo wa mpana zaidi wa jamii kwa ujumla. Unapoingia pale ukiangalia ile biashara ya migebuka pale, usifikirie wewe kula nyumbani kwako, lakini fikiri kizazi cha kesho na taifa lako kwa ujumla. Ninadhani utafiti unaweza ukafanyika, ikiwa Wachina wameweza kusambaza samaki duniani, tunaweza na sisi tukasambaza aina ya samaki ambayo haipatikani maeneo mengine yote. Kule ziwa Victoria kuna vitalu pia vya samaki, watu wameanzisha pembezoni mwa ziwa. Ninadhani pia Kigoma tunaweza tukaanzisha pia hata maziwa ya ziada ya kutengeneza kabisa, yakatengenezwa. Kuna eneo moja niliyokuwa naelezewa na ndugu yangu huko nchini Marekani, kuna kakisiwa fulani ambako wanaondoa maji, wanafanya vitu mpaka ule msimu ukiisha maji yanaondolewa, kuna vitu vingine vinafanyika. Ninaamini kwamba tunaweza. Dagaa, hii ni section ya dagaa, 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 dagaa. Wako hapa dagaa wa kutosha kabisa, na muda wote kuna kaubaridi kanaendelea kupoza hapa. Ninajua kwetu huenda wale ambao wanafanya biashara masokoni wanaweza wasifanye hivi, lakini ukiamua unaboresha. Kumbe ile habari ya dagaa wetu wale wakavu, dagaa wakavu kutoka Mwanza, wale ambao ni wazuri ambao hawana mchanga, unasema tukiwaweka muda mrefu dagaa wale wanaharibika. Kumbe solution iko hapa, solution iko hapa. Kumbe ukiweka katika ubaridi, hata kama ni wakavu, wale ambao wametoka wanang'aa, wanaendelea kuwa vizuri. Unafunga kwenye nailoni yako kama hii, unaweka kwenye sehemu ya ubaridi, ubora unabaki. Nataka pia niweze kukuonyesha vibambara vya sangara viko hapa. Vibambara vya sangara na vyenyewe pia vimetunzwa, pamoja na kwamba imetunzwa katika chumvi kama tulivyozoea kule nyumbani, tunatunza katika uasilia wetu. Sisi hatuwekagi madawa kama hawa jamaa, hapana. Chumvi hizi ndio inatunza samaki wetu vizuri kabisa. Kwa hiyo unakula na baada hupati madhara, lakini ziada ambayo inaongezewa hapa ni kuweka kwenye ubaridi. Inapokuwa kwenye ubaridi namna hii, inaendelea kutunza ule ubora wake. Usije ukashangaa kwa nini leo mchungaji ameamua tu kuongea haya mambo kwa uzito hivi. Ni kwa sababu nilikuwa ninajiuliza moyoni ya kwamba tunawezaje kuwalisha watu wetu walioko huku nchini Marekani, walioko Canada, walioko kule Uingereza vyakula vya nyumbani. Inawezekana. Angalia hii hapa. Ona hivi katika ubaridi wake kabisa. Kwa hiyo mtu akienda kukaanga vile atakavyokaanga, japo sipendelei sana mtu akikaanga, lakini ukiweza kupata mafuta ya parachichi unaweza ukakaangia vizuri pia bila kupata shida kubwa, kama ukilinganisha na mafuta ya alizeti, ambayo alizeti ukiendelea kukaanga yanazalisha sumu, lakini pia unaongeza omega 6 kwa wingi. Unaweza ukakaanga vizuri ikiwa safi kabisa. Nimeona hapa kuna nitoe tena zaidi uone, kuna wametunza vizuri katika ubaridi mpaka imekuwa ngumu sana. Unaona? Unaona kabisa bado ni mbichi. Mbichi kabisa kabisa. Hapa ndipo wanapotunza mali zao. Oh, nimependa sana hii. Haya, ukitaka ambao hawako kwenye friji, hawa hapa unawapata. Kwa kila mmoja anapata kulingana na hitaji lake. Haya, tuangalie tena na hapa tuone. Vibambara vinaendelea vya sangara. Lakini pia ukitaka sangara wabichi, hawa hapa wapo. Unaona? Yaani huyu jamaa ameweka vitu vile ambavyo vinahitajika, vimejaa kabisa hapa. Ni wewe mwenyewe tu. Haya, mihogo ya kuchemsha. Hii hapa. Mihogo ya kuchemsha na yenyewe iko hapa. Wale ambao wanataka mihogo unaweza ukatumia. Japokuwa kwa wale ambao wana uzito uliopitiliza tunawashauri kwamba wapunguze matumizi ya muhogo. Ila kwa wale ambao mwili wako kwa kawaida hakuna haja ya kula mikate, manini, chemsha mihogo yako hiyo hapo. Haya, hii hapa kuna kitu nitakwambia leo. Nyanya chungu ambazo ziko tayari kupikwa, zimeshakatwa, zimeoshwa vizuri, $20.99. Unaona? $20.99. Sisi hii unapiga hii ni kama kilo moja, kama Kilo mbili hii hapa.
Kilo 2.
Hasa $20. Piga mara 2200. Ndipo utajua kwamba hii ni shilingi ngapi. Si mchezo. Sasa kitu kimoja ambacho nilikifurahia sana kwa huyu ndugu yangu hapa ni hiki.
Alikuwa ananiambia kwamba sasa hivi katika msimu wa kawaida inapatikana kwa wingi. Kwa hiyo anachofanya ili uone ile akili ndio kwa anasema kwamba tafuta suluhisho ili uweze kupata pesa. Anatunza wakati huu vya kutosha kama anavyotunza hivi. Msimu wa baridi ukifika haizalishwi tena mashambani, lakini watu wanahitaji. Kwa hiyo anakuja kuuza msimu wa baridi wa barafu. Yeye analo hili zao amelitunza. Kwa hiyo msimu ukifika watu watakuja kununua hapa kwa wingi, kwa sababu wanatamani nyanya chungu lakini hazizalishwi. Kwa hiyo yeye alisubiri msimu wa kuzalisha, akazipata kwa wingi, akazihifadhi. Ndugu zangu wa kule Ilula, kule Iringa, mnakolima nyanya mpaka inafikia kiwango lile litenga kubwa unauza shilingi 2000, maana nyanya ni nyingi. Tutafute namna ya kutunza nyanya zetu msimu wa mavuno zikiwa kwa wingi, namna ya kuzitunza ili tuweze kuziuza hapo baadaye. Najua tukiwaza hivi mtu anaweza akasema friji tutapata wapi, alafu umeme ni bei ya juu. Hayo yote tuyaweke pembeni kwanza, lakini ninaamini kuna suluhisho. Kama kuna unga wa limao, limao limetengeneza unga, kweli tunaweza kushindwa kutengeneza unga wa nyanya ili msimu ukifika nyanya hazipo tukauza ule unga? Ni wazo la kichokozi, unaweza ukalifanyia kazi. Skrini kubwa iliyoko hapo, hiyo skrini, hii skrini unavyoiona hapa inaonyesha mtu anapokuja kulipia hapa, anaangalia bidhaa ambazo huenda katika kupita kwake kule hakuziona, lakini pale zinaonekana.
Sinema
Ndipo anaanza kushtuka, la, kumbe na hii nayo ipo. Basi anakwenda ananunua ile bidhaa. Kwa hiyo imewekwa mahususi kwa ajili ya wateja ili waweze kuona vitu ambavyo huenda hawakuviona. Unaona mahindi ya kuchoma mabichi yako hapo, kwa hiyo atagundua nitaka mahindi, kumbe na mahindi na yenyewe yako hapo. Vitu mbalimbali vinaonyeshwa hapo, anaweza kugundua sasa nilidhani kwamba hakipo, anamuuliza yule mtu alafu anaweza kumpatia. Lakini kingine, vitabu vyetu viko hapa, Siri ya Maombi Yaliyojibiwa nchini Marekani. Hapa ndipo pia vinapatikana, eneo hili hapa. Wale ambao wako nchini Marekani, hasa maeneo ya Rock Island, wanaweza wakafika hapa wakapata vitabu hivi. Hii ni state ya Illinois, sorry, kuna mahali nisema hayo nadhani nilikosea, ni Illinois.
ya Illinois
Ni Illinois iko hapa. Na kitabu chetu kile cha namna ya kuisikia sauti ya Mungu kiko hapa, na vingine tena vimeingia viko hapa.
na vingine vimeingia.
Kwa hiyo wale walioko hapa, silaha 10 za vita ya kiroho, utavipata vitabu viko hapa Rock Island, moja kwa moja utavipata hapa.
Silaha 10.
Mungu awabariki. Kuwa mbunifu, tengeneza suluhisho la mtu ili upate kipato. Usisahau, fanya kazi kwa bidii, mche Mungu. Kazi ni sehemu ya ibada. Katika vitu ambavyo nimejaribu kumuuliza ni namna ambavyo anasafirisha mzigo kutoka Afrika kuja hapa. Nimeshtuka kidogo kuona ya kwamba bado wana changamoto ya usafiri. Kwa hiyo inabidi tuboreshe baadhi ya mambo. Nimemuuliza kwamba bidhaa inafikaje. Baadhi ya bidhaa za kwetu inabidi ziende Zambia kutoka Tanzania ndipo zije huku. Sasa nikawa na wazo kwamba ni vizuri tukawa na mfumo wa Tanzania wa kusafirisha bidhaa za kwetu, migebuka pamoja na hizo sato na vitu kama hivyo, kuwaletea watu kama hawa moja kwa moja. Kwa hiyo wale wahusika ambao wanahusika na masuala ya usafirishaji, tuangalie namna ya kuleta wepesi katika kusafirisha mizigo kutoka Tanzania ije moja kwa moja kuliko kutumia njia ndefu. Mwingine ambaye nilimkuta kule Michigan ananiambia yeye mzigo wa Tanzania inabidi uende mpaka Uganda kwanza ndipo usafiri na ndege ya Uganda. Ninaamini wanaohusika wananitazama, tunaweza kuangalia namna ya kuboresha ili mizigo itoke moja kwa moja Tanzania kuja nchini Marekani, watu waweze kufurahia. Ninaamini itawapunguzia pia gharama, nao watashusha bei huku wanapouza baada ya kupata wepesi wa mizigo kutoka nchi husika kwa wepesi kabisa. Asante sana.